Na hii ni Uhondo TV na kuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina Debora Munisi. Imebainishwa kuwa uboreshwaji wa sera na rasimu za mitaala ya elimu hapa nchini inaweza kuwa chachu ya maendeleo kwa wanafunzi kunufaika kupata elimu ujuzi kwa mustakabali wa taifa. Hayo yamesemwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati akifungua mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wa elimu wa Tanzania bara na visiwani unaoendelea jijini Dodoma, unaotarajiwa kutamatika Septemba 28.
Mheshimiwa Rais tulipokuwa Zanzibar wakati ule, nakumbuka alisema neno moja ambalo kwa kweli huwa anasema mtoto asipopata ajira ambia sikufanya, sijapata kazi, na hujapata kazi hata ualimu. Kwa hiyo tuangalie kwenye sera inasemaje, na mkumbuke tabadilisha sera na mitaala. Huna walimu wazuri? Kuna swala la lugha ya kufundishia. Lazima sasa tufanye maamuzi. Hatuwezi tulikuwa hatutaki kusema chochote, tunaruhusu mjadala uendelee. Kwa kwenye sera tutaambiwa mapendekezo. Tuendeje? Ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kisishushe viwango vya elimu yetu? Na uzoefu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Malaysia kwa mfano na kadhalika. Kwa huku tunakwenda hatuwezi kukwepa kufanya maamuzi na kutoa mapendekezo. Ila leo mapendekezo yatabaki ndani, kikao cha ndani, baadaye tutakuwa na nani ndani ya serikali, alafu haya mapendekezo tutaweka hadharani. Sijui wanaitaga white paper nadhani wenzetu, ambayo sasa itakuwa ni nani kwa ajili ya discussion. Kuna masuala ya tehama na kadhalika na kadhalika. Kwa upande wa mitaala ndio hayo. Kwa mfano michepuo tunafanyaje? Je, tuende kwa michepuo au kila shule iwe na kila ujuzi, iwe na michezo, iwe na kilimo, iwe na ufundi uhandisi, iwe na masomo ya taaluma yote na kadhalika, au tutakuwa na michepuo ambayo mtu akienda kama ni kilimo tuna decongest masomo mengine, tuna focus kule akitoka amekamilika na kadhalika. Hayo yote ni swala la sera, lakini swala la mitaala, kwa sababu lazima tuangalie ni mzigo kiasi gani mtoto anaweza akasoma. Nafahamu maoni mengi yalisemwa kwamba tu decongest shule za msingi, kwamba watoto wanafundishwa vitu vingi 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 sana, alafu tunampima anakumbuka kiasi gani, alafu akimaliza tunasema amemaliza, amefundishwa Kiingereza mpaka darasa la 7, alafu hawezi kukizungumza Kiingereza, na Kiingereza ni lugha tu kama Kimasai, kama Kisambaa. Inakuwaje sasa hicho Kiingereza kinafundishwa darasani mtu hawezi kuongea, lakini akienda kukaa Korogwe baada ya muda anaongea Kisambaa? Kwa hiyo tutasikia na masuala mengine kwenye mitaala. Na ninachofurahi ni kwamba rasimu zimegawanywa, nimeambiwa kopi hazikutosha, lakini nafurahi ziwepo. Naomba mzisome mkitoka jioni, zisomeni kwa sababu bado tunahitaji maoni na tunahitaji maoni mengi kutoka kwenu. Humu ndani kama nilivyosema, tutaambiwa cost implication ya reforms. Kwa sababu sisi wachumi tumejifunza you operate within budget constraint. Unaweza ukapenda kuruka, ukakaa ukaota kwamba sasa nitaenda Dar es Salaam nitaruka kama mwewe, lakini kama huwezi kuruka it doesn't matter. Na yale tutakayopendekeza hapa tunataka tuangalie na cost implication. Kwa hiyo timu itakufanya presentation naamini ya sera, watatuambia, watafanya simulation, nasema tukienda hivi this is how much it will cost. Daniel nilisema leo tunaongea Kiswahili, Kiamharic, lakini Kiingereza hamna. 49% you can get it. Kwa hiyo tutaangalia na gharama zake, na hizo zote tutafanya kikao cha ndani na kuangalia simulation. Na tutajaribu kuangalia mambo mengine. Kwa mfano, hizo tumesema tunaangalia sera. Sera itatuambia tufanye nini kwenye sheria ya elimu ya mwaka 78. Mitaala tunaangalia. Baadaye tutazungumza idadi ya walimu, na wale wanaofanya simulation naamini watatuambia tulikuwa tunahitaji walimu wangapi sasa hivi. Si ndio? Baseline. Sasa hivi tuna walimu wangapi? Alafu ili elimu iwe bora ni wangapi? Ile sijui tulikuwa tunaongea ubora wa elimu tu, kumbe wenyewe sisi hatu invest sufficiently kwenye elimu. Na wakati tunapofanya mabadiliko haya, tutabadilika kutumia baseline ipi? Hii ya sasa hivi ambayo labda tuko understaffed, au tutaanza ku step up na kwenda mbele pamoja na namna ya kuboresha idadi ya walimu. Kwa hiyo tuna swala la idadi ya walimu, ubora wa walimu, miundombinu na vitendea kazi. Kwa hiyo leo tutazungumza sera, Tulikuwa na muda wa kuanza, ndio maana wengine mliniona nakuja hapa naambia kwani hatuanzi? Kwani hatuanzi? Sikupenda hotuba marefu, alafu mimi mwenyewe ndo natoa hotuba ndefu sana. Sikupenda hotuba ndefu, nataka niwasikilize mnasema nini. Tuna muda wa kuanza, muda wa kumaliza haupo. So brace yourself. Ila nitaomba wakati wa kuzungumza jitahidi sana kusummarize ili kila mtu tumsikie atakachosema. Kwa sababu wakati mwingine watu wanaongea ni hotuba tena. Hotuba sasa si ndio hii? Mengine maoni. Mnaangalia rasimu na point of departure iwe ni document tulizonazo. Sasa kama kuna kitu kipi ambacho hakipo tutakiangalia. Kwa hiyo leo tunaongea sera, tutamaliza hapo tutakapokuwa tumemaliza. Anaongea sana atachelewesha kwenda kupata dina kwa sababu hatutatoa dina hapa, tutatoa lunch. Akiongea sana mtu ukiona unajua dina yetu hapa imekwenda. Kesho tunaenda kwenye mitaala. Kesho hamna, tutakuwa na tukio dogo sana hapa lakini hakuna ma speech. Tutafanya alichosema Mheshimiwa Kipanga. Tutakuja kusikiliza. Amesema kwa Qur'ani kabisa au hadithi. Si ndio? Kwamba msikilize wanaojua zaidi na nyie ndio mnaojua zaidi. Kesho kutwa composition itabadilika kidogo. Development partners wameomba tuwape highlights ya reforms ambazo tunafanya kwenye elimu na tutakaa nao. Tutadiscuss, lakini tutakuwa na mambo mengine kadhaa ambayo tutadiscuss nao ambayo ni interest kwetu. Tutajaribu kuangalia alternative path. Rais wetu amekuwa mwepesi sana kutaka watu walioacha shule warudi shuleni. Na kuna njia mbalimbali za kurudisha. Kuna utaratibu unaitwa MEMKWA, COBET. Kuna utaratibu wa kutumia FDC, mjengo wa maji yupo. Maji yupo. Atakuja. Watatupresentia. Najua wale waliofanya kazi ya Mara, Dr. Teli na Dr. Ekande watapresent. Tutaambiwa experience ya watu walioacha shule wanarudi vipi, kwa sababu we lose a lot of boys shuleni. Yes, wasichana wanapata mimba, tunataka warudi shuleni, lakini hatutaki tupoteza vijana wengi afu tunakulalamika panya road huko mbele ya safari. Lakini tutafanya, tutaongea na dona sasa, tunataka tuangalie tunaweza tuka step up taratibu kama hizo kiasi gani baada ya kuwapa highlights, kwa sababu siku hiyo hatuta present presentation ndefu. Hizi details nyingi sio muhimu sana kwao. Tutawapa highlights, strategic direction ambayo tunakwenda kwenye reform ya education, alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye focused presentation ya mambo mengine ambayo tunataka kuyafanya.
Mkutano huu umeambatana na kikao cha ndani chenye lengo la wadau wa elimu kupitia sera na mitaala ya elimu hapa nchini, na hapa tumepata kuzungumza na baadhi ya wadau wa elimu waliohudhuria katika mkutano huo, na hapa wanatoa maoni yao.
Naitwa Edith Feliciani Mwijage, ni mdhibiti mkuu ubora wa shule kanda ya Magharibi. Kanda ya Magharibi na mikoa mitatu, mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu, ya mwaka 2014. Baada ya kuwa imezinduliwa au imetangazwa rasmi, kuliibuka majadiliano mengi ya sintofahamu kwa baadhi ya wadau wa elimu na wasio wa elimu, tuseme wananchi kwa ujumla. Na baada ya pale kuna mambo ambayo yalionekana yanaleta ukakasi, wengine waliyaelewa lakini wengine hawakuyaelewa. Kwa mfano, umri wa mwanafunzi au muda wa wanafunzi au umri wa watoto kupata elimu msingi hadi elimu ya juu. Lakini pia jambo lililolalamikiwa au lililojadiliwa sana ilikuwa ni lugha ya kufundishia katika hizo nyanja zote, kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya juu. Pamoja na mambo mengine yalileta sintofahamu kwa wadau wa elimu au wananchi kwa ujumla. Ni kweli kupitia matakwa ya jamii tunaweza tukatengeneza sera ambayo itaakisi mahitaji ya jamii husika.
Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed Musa, ni mkurugenzi mtendaji Taasisi ya Elimu ya Zanzibar. Kwa kweli tukizungumzia mkutano huu ambao tupo wa siku mbili unaojadili sera pamoja na mitaala ya elimu, kwanza naweza tukasema kwamba ni mkutano muhimu sana ambapo swala zima la elimu katika nchi yoyote linazingatia swala zima la sera pamoja na mitaala husika. Sera ya elimu kwa upande wa Tanzania bara ambayo tunazungumzia sera ya mwaka 2014 na kwa kule Zanzibar tuna sera ya 2006. Ni sera ambazo Tunaweza tukasema zilikuwa tuna dira kubwa sana ya maendeleo ya elimu, ingawa mabadiliko ambayo tunaenda nayo sasa ya sayansi na teknolojia, bado inatakiwa tuendelee kuimarisha sera zetu, na hasa kuhusiana na mtoto akimaliza elimu ya lazima aoneshe basi vile viashiria vya kuweza kujitegemea. Mapungufu ya sera ambayo tunaendelea kutumia sasa hivi, hakuna mapungufu makubwa isipokuwa tu ni kuonesha uwazi sasa elimu inayotolewa, tukianza na ile elimu ya lazima ambayo tunasema basic education, muda wa kumalizia elimu hiyo pamoja na skill gani ambazo atazipata mwanafunzi huyu. Msingi na sekondari lazima viwe vina align pande zote mbili kuhakikisha kwamba ile kasoro zote ambazo kwamba zilikuwa zinajitokeza, na hasa kwenye eneo hili la kuunganisha elimu zetu, sasa tunaanza kutafutia muafaka mzuri.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.